Hizi ni timu ambazo zimepewa nafasi kubwa zaidi kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga ya Tanzania ikipewa nafasi ya tatu na Simba ya Tanzania ikipewa nafasi ya nane au ya mwisho katika timu zote ambazo ziko katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Duru ya kwanza ilishamalizika kwa Simba kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunasubiria kuona duru ya pili hizi timu zitafanya nini katika kuvuka hatua inayofuata ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hizi hapa ni takwimu: Al Ahly akipewa nafasi ya kwanza, Mamelodi ya pili, Yanga ya tatu, huku Simba ya Tanzania ikipewa nafasi ya mwisho. Tunasubiria mechi za maamuzi ambazo ndo mechi za duru ya mwisho ya hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anaenda Misri akiwa nyuma kwa goli 1-0 waliofungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga ya Tanzania walitoka sare na Mamelodi katika uwanja wa nyumbani. Tunasubiria kuona huko kwa Madiba watafanya nini.